Ikiwa zimebaki siku chache tu tuweze kumaliza mwaka 2019 na tuweze kuingia mwaka 2020, kuna mambo mengi sana ambayo yamepata kuongelewa kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady ambaye anaishi South Africa, yeye pamoja na watoto zake. Lakini kwa sasa hivi Zari ni mpenzi wa mtu ambaye anafahamika kwa jina la King Bae. Sasa siku ya leo, siku ya tarehe 27, ikiwa zimebaki siku tatu tu ili tuweze kufunga mwaka 2019, kuna taarifa mpya kabisa ambayo imetufikia kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady mwezi huu wa 12 kuna posti mbalimbali amekuwa akiziposti moja kwa moja kupitia Instagram, lakini wiki hii kuna posti kama tatu hivi ambazo Zari the Boss Lady amekuwa akiziposti kila akiamka anaongea maneno yale yale. Leo hii kuna posti moja kwanza ambayo Zari the Boss Lady amepata kuiposti. Ameposti picha yake nzuri kabisa, lakini pale Zari the Boss Lady ameachia caption ambayo inasema maneno yafuatayo. Zari anasema kwamba nimesikia wewe ni player, basi kama wewe ni player basi ujue Zari the Boss Lady ni kocha. Hiyo ni post ambayo Zari the Boss Lady ameandika moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, akimrushia mtu jiwe gizani kwamba amesikia huyo mtu ni player. Kama huyo mtu ni player basi yeye Zari the Boss Lady ni kocha. Na maana halisi kabisa ya player ya kibongobongo tunamaanisha kwamba mwanaume ambaye ana wanawake wengi. Sasa Zari the Boss Lady yeye amesema ni kocha, hivyo basi na yeye ana wachezaji wengi vile vile. Ni maneno ambayo Zari the Boss Lady amepata kuandika moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kuna jambo jipya kabisa na jambo zito kabisa la kusisimua ambalo Zari the Boss Lady amepata kuandika moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haya ni maneno ambayo Zari amepata kuandika siku ya leo. Basi moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, Zari amepata kuandika maneno yafuatayo. Amesema, najiona mwenye furaha sana pale ambapo najua kimaendeleo, kutovumilia, kutokuwa na umuhimu, vyote vinaisha mwaka 2019. Anaendelea kwa kusema maneno yafuatayo. Amesema, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho hukijui kuhusu mimi, ukitoa maisha ya mtandaoni. Of course watu wengi sana tunamjaji Zari kutokana na maisha yake ambayo anaishi mtandaoni, lakini Zari amesema kuna mambo ya ndani zaidi ambayo hatuyafahamu kuhusiana na yeye kwenye maisha yake ya kawaida ukiachana na maisha ya mtandaoni. Zari amesema hivi, amesema mimi ni rafiki ambaye kila mmoja anakuja kunielezea shida zake na mara nyingi sana nawasaidia. Hiyo tabia ya kujifanya Mama Teresa imekwisha mwaka 2019 na mwaka 2020 nitaanza kujijali mimi kwanza, sio binafsi, ni kufanya kitu ambacho kipo bora kwa ajili ya maisha yangu, na siwezi nikawa najichosha na watu ambao hawana msaada kwangu. Usiponifikiria mwaka ujao wala usinishangae. Hayo ni maneno ya Zari the Boss Lady ambayo amewatayarisha watu wote ambao anawasaidia mara nyingi sana, lakini yeye hawamsaidii. Amesema mwaka 2019 ndio ulikuwa mwaka wa mwisho kabisa wa Zari the Boss Lady kuwasaidia marafiki, ndugu pamoja na jamaa ambao wenyewe walikuwa hawaoneshi msaada kwa Zari the Boss Lady, lakini wenyewe wakiwa na shida binafsi basi Zari the Boss Lady alikuwa anawasaidia kwa moyo mkunjufu kabisa. Lakini Zari this time amesema kwamba hayupo tayari kuwasaidia wale wote ambao walikuwa hawamsaidii. Zari amesema amebadilika sana na mwaka 2020 unakuwa ni mwaka tofauti kabisa katika maisha ya Zari the Boss Lady. Na hapa chini amededicate wimbo unaoitwa Black Rose ambao umeimbwa na msanii wa Marekani anaitwa Trey Songz. Na huo ni wimbo wa Black Rose wa Trey Songz, msanii wa Marekani, ambao Zari ametumia kudedicate kwa marafiki zake wote ambao walikuwa hawamsaidii lolote mwaka 2019 na miaka ya nyuma yote ambayo imepita.
Mara ya mwisho kabisa ambayo Zari the Boss Lady alikuwa anampa Diamond Platnumz chaga, yani anaachana na Diamond Platnumz, aliposti picha ya Black Rose na akasema kwamba mimi na Diamond Platnumz sasa hivi basi. Sasa this time Zari amewaachia marafiki zake ujumbe wa wimbo wa Trey Songz unafahamika kwa jina la Black Rose, hiyo ikimaanisha kwamba yeye na marafiki zake wa zamani wote basi, yani imekwisha, imebaki story kwamba yeye hatawasaidia wale wote ambao walikuwa wanasaidia siku za nyuma, lakini wenyewe hawakuonesha shukrani, hawakuonyesha fadhila. Zari the Boss Lady anasema wasikilize wimbo wa Trey Songz kama dedication yao. Hayo ndiyo maamuzi ambayo Zari ameamua kuyachukua ndani ya mwaka 2020. Amesema hataki marafiki ambao hawapo real, hataki fake friends, hataki mtu yoyote ambaye hana msaada au mchango wowote katika maisha yake. Zari the Boss Lady amesema anatarajia kuanza mwaka 2020 kipekee kabisa. Anatarajia kuanza mwaka 2020 yeye pamoja na familia yake na sio mtu mwingine. Hayo ni maneno ambayo Zari the Boss Lady amepata kuandika moja kwa moja kupitia Instagram, na watu wengi wanasema kwa heri Zari the Boss Lady, kwani Zari ambaye tulikuwa tunamjua kipindi cha nyuma atakuwa ni tofauti kabisa na Zari ambaye tutamjua mwaka 2020. Na amesema hata tusipomuona mtandaoni tusishangae kabisa, kwani ni maisha ambayo chagulia kuishi ndani ya mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji wa Hot Chamber na shabiki wa Zari the Boss Lady, je, unahisi kwamba maamuzi ambayo Zari the Boss Lady amechukua kwa ajili ya marafiki zake wote ambao walikuwa wana mchango hasi ndani ya mwaka 2019, unahisi hayo ni maamuzi sahihi au unahisi Zari the Boss Lady ameandikia hayo maneno kwa hasira kidogo? Moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia komenti yako bila kusahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mwishoni nimshukuru kila mmoja ambaye ametoa support yake kubwa kabisa kutazama habari zetu mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.